Kiungo wa kimataifa wa nchini Sudan namzungumzia Eldin Sharaf Abdurrahman Shiboub ameendelea kufanya vizuri na kuonyesha kiwango kikubwa sana nchini Tanzania, hasa kwenye ligi yetu ya Tanzania akiwa na chini ya klabu ya Simba. Kiungo wa kimataifa wa Simba Sharaf Eldin Abdurrahman Shiboub amesema kucheza na Ibrahim Ajibu kutamfanya ang'are na kubeba tuzo nyingine ya uchezaji bora msimu huu. Kwa mara ya kwanza Shiboub na Ajibu alianzishwa pamoja kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sukari na raia huyo wa Sudani kutamba kwenye eneo la kiungo. Akizungumza na mtandao mmoja, Shiboub amesema kipaji alichokiona kwa Ajibu hakutegemea kumuona akicheza Tanzania, na kama ataendelea hivyo anaamini hana muda mrefu ataondoka nchini. Hajamfahamu Ibrahim Ajibu. Ukweli Ajibu ni mchezaji ambaye hastahili kucheza Tanzania kwa sababu ni mchezaji anayekamilika, amekamilika, ana kila kitu. Kama hiki ni kiwango chake halisi, sidhani kama atafikisha msimu miwili bila kuondoka kwenda timu kubwa Afrika au Ulaya. Shiboub, kiungo huyo, amesema pamoja na kukubalika ndani ya timu hiyo, lakini bado anaamini kuna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwa mchezaji huyo ambaye ameonyesha kipaji kikubwa sana. Amesema kwa Simba pia hivyo ni faida kubwa kwa kuwa mchezaji huyo, kwani kutokana na nafasi ya washambuliaji kufunga mabao mengi kutokana na uwezo aliokuwa nao kupiga pasi za mbali na kuharibu. Lakini pia Ajibu akiwa na kikosi cha Young Africans msimu uliopita aliweza kuibuka kinara wa pasi za mwisho ambako alitengeneza pasi 17 na kufunga mabao 6 iliyosaidia timu hiyo kumaliza msimu kwenye nafasi ya pili. Lakini kwa sasa tayari ligi kuu Tanzania bara imeshakwisha kuanza, amecheza michezo miwili ya kwanza na mchezo mmoja akitoa assist dhidi ya Biashara United, mchezo goli ambalo lilifungwa na Miraji Athman, yeye ndo aliyemwekea pasi hiyo ambayo ilionekana pasi bora kuliko pasi zote ambazo ziliwekwa baada ya kupiga mpira wa adhabu uliopigwa upande wa kushoto ambako alipiga na kutua kichwani kwa Miraji Athman, alihakikisha kuelekea Simba goli la pili. Mchezo ukimalizika dakika 90, Simba 2 Biashara United 0, huku Miraji Athman akitimiza magoli 3, Meddie Kagere akitimiza magoli 6 kunako mchezo huo. Na sasa vijana wamerejea jijini Dar es Salaam katika kujiandaa na michezo mingine mbalimbali itakayofuatia baada ya hapo. Lakini Shiboub akionekana kukubali uwezo makumvulia kofia Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra aliyetokea katika klabu ya Young Africans msimu uliopita ambako alikuwa na assist 17 na kufunga magoli 6, na sasa amesajiliwa na Simba Sports Club ambako tayari ameshatoa assist iliyoshuhudiwa moja ambaye alimpigia pande Miraji Athman na kuhakikisha kwamba kwa sasa pia tayari ameshakwisha kuonyesha kiwango chake kizuri na shughuli ingali inaendelea. Kila laheri klabu ya Simba na Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ujumla, shughuli mbalimbali zingali zinaendelea na mengine mbalimbali. Kisha na subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu zote hizi mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.
Lisi Poultry Project yani LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.